Ninawasalimuni nyote katika jina la Mungu wetu, nyote ambao mnafuatilia habari za Mungu huyu anayetenda maajabu. Mimi niliye mchungaji kiongozi, kwa neema ya Bwana ametujalia neema kuwa na ibada nzuri, ibada ya kumsifu Mungu, ibada ya kumshangilia Jehova, ibada itakayofanyika katika kanisa letu la EFATHA hapa Songea Mkuzo. Ni ibada ambayo sisi wana wa Mungu kwa neema ya Bwana tumepata kibali cha kuja kumfanyia Bwana sherehe, kumfanyia Bwana kelele za shangwe. Nichukue nafasi hii kuwakaribisheni nyote. Hatuna zawadi kubwa tunayoweza kumpa Mungu zaidi ya kuruhusu mioyo yetu pamoja na ndimi zetu zipate kushangilia na kupiga kelele za sifa mbele za Bwana. Ni kawaida ya malaika na makerubi kule mbinguni, wamepewa wakati wanamuinamia Mungu wakimsifu na kumwimbia kwa furaha na kwa shangwe. Kwa hiyo sisi kama wanadamu, tena wale ambao tumenunuliwa kwa damu ya thamani ya mwana kondoo Yesu Kristo, hatuna budi nasi kuishi kwetu duniani kukaambatana na ibada, kama Yesu alivyoyanena maneno yake katika kitabu cha Luka mlango ule wa 4 kuanzia mstari wa 23, 24 na kuendelea. Akasema Mungu Baba ni roho, na wale wote ambao wanapaswa kumwabudu huyu Mungu yawapasa kumwabudu huyu Mungu katika roho na kweli. Akaendelea akasema ya kwamba yeye Mungu muumbaji, yeye ambaye ni muumba wa vitu vyote, aliyemfanya mwanadamu, aliyenifanya mimi akakufanya na wewe, yeye ndiye ambaye anatafuta watu watakaomfanyia ibada, ibada iliyojaa sifa na utukufu mbele zake. Neno la Bwana linasema, msifuni Bwana kwa uzuri na kwa utakatifu wake, ya kwamba wale wanaohitajika kumsifu Mungu sio tu wamsifu Mungu maadamu wamependa kumsifu Mungu. Sifa inahitaji maandalizi. Sifa inahitaji kupambwa, kwa sababu Mungu wetu tusipompamba kwa maneno mazuri ya shangwe hata kawe na furaha. Kwa sababu ukilichambua na kulitafsiri neno sifa, maana yake kwa kizungu ni proud, praise. Mungu wetu anapenda kuambiwa maneno mazuri, anapenda kuambiwa wewe ni mzuri, anapenda kuambiwa wewe unatenda maajabu, anapenda kuambiwa hakuna kama wewe. Kwa hiyo tunapompa maneno mazuri namna hii kupitia nyimbo, kule mbinguni Mungu anafurahi sana. Yale maneno yanakwenda yakiwa yamebeba utukufu, yamebeba harufu nzuri ya manukato yanayonukia. Na manukato yale yanapokuwa yanazunguka katika kiti cha enzi cha Mungu wetu, basi mbingu yote inafurahi, inasema wanadamu wanamshangilia Mungu, wanadamu wanamtukuza Mungu katika mazingira magumu walionayo, lakini wamepata muda wa kumsifu Mungu. Katika mazingira ya mateso wanayotembea nayo, lakini wamepata kumwabudu Mungu. Hawa wanadamu wana kitu gani cha special? Wana kitu gani cha ziada? Wanaenda kumpongeza Yesu, wanamwambia Yesu, hakika damu uliyoimwaga kwa ajili ya wale watu sio ya bure. Kazi uliyoitaabikia kule duniani sio bure. Ona wanadamu wanavyomsifu Mungu, ona wanavyolitukuza jina la Bwana, wala hawaangalii mazingira yanayowazunguka. Na kwa sababu hiyo basi Mungu atafurahi, na neno lake linasema furaha ya Mungu ni nguvu yetu. Sintakaa nipate nguvu mimi kama Mungu wangu hajapata kufurahi katika yale ninayoyafanya. Kwa hiyo Bwana ametuandalia sifa. Yehoshafati na Israeli walipomsifu Mungu, Mungu alishuka akapiga adui zao. Tunaona Israeli chini ya mkono wa Joshua. Bwana akamwambia Joshua, pigeni matarumbeta siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya sita. Siku ya saba akamwambia, sasa leo mnauzunguka huu ukuta, huu mji, kisha baada ya kumzunguka mnapiga kelele za shangwe. Na tunaona baada ya zile kelele za shangwe nini kilitokea? Ukuta ulianguka. Naomba nikukaribishe katika ibada hii, kwa maana katika zile sifa tutakazopeleka mbele za Bwana Atashughulika na adui wako, lakini atahakikisha kuta zote zinavunjika. Mungu akuridhie, upate kibali. Wewe baba, wewe mama, wewe kijana unayenitazama, naomba nichukue nafasi hii tena na tena na tena na tena kukukaribisha. Karibu na ndugu yako, karibu na rafiki yako, mwambie mpendwa, Efatha kuna neema leo, Efatha kuna maajabu leo. Basi tukaribie, tuunganike katika ibada hiyo njema takatifu mbele za Bwana, ili tumshangilie Mungu na yeye apate furaha. Katika furaha yake atuneemeshe, ili kuishi kwetu huku duniani kukawe kuishi kwa furaha, kwa mafanikio na kwa ushindi siku zote za maisha yetu. Ninakubariki na ninakutakia safari njema ya maisha ya kumtukuza Mungu. Amen.